Jina langu naitwa Paulo Mang'ita, nafanya biashara ya Forex ambayo ni biashara ya kubadilisha fedha mtandaoni. Hii biashara inatengeneza faida kubwa sana. Nafikiri utakuwa umeshapata introduction. Kama hujapata introduction, unaweza ukanitafuta au kumtafuta mtu yoyote anayejua Forex akakupa introduction. Lakini kwa kifupi ni biashara ya kuuza na kununua fedha za kigeni, lakini hii inafanyika mtandaoni. Ni sawa na ile bureau de change, lakini ile inafanyika kwa manual tunaita, lakini hii inafanyika online. Sasa kama we umeanza kufanya biashara ya Forex, unapoanza kama ni mwanafunzi utakuwa hujajua bado jinsi ya kusoma soko, basi utakuwa na mkufunzi wako ambaye huyo mkufunzi wako atakuwa anakutumia signal. Signal ni kama hizi hapa tano, unaziona ziko hapa 1, 2, 3, 4, 5. Signal ya kwanza anakuambia sasa kwenye Forex tuna sell na kubuy, yani tunauza na kununua. Kote unatengeneza faida, kwenye kuuza unatengeneza faida na kwenye kununua pia unatengeneza faida. Sasa hii signal ya kwanza amekwambia sell euro against euro dhidi ya dola ya Marekani. Halafu akaja akakupa buy au nunua New Zealand dollar against Canadian dollar. Tena akakuja akakupa nunua au buy New Zealand dollar against Japanese yen. Tena akaja akakupa uza au sell euro against pound. Akaja akakupa tena uza euro against Japanese yen. Sasa naomba tujifunze kuweka position au kuweka order au kuingia sokoni. Tutumie signal mojawapo. Naomba tutumie hii signal ya kwanza ambayo imeandikwa amekutumia mkufunzi. Hii kazi yeye mkufunzi anavyokutumia anakuwa ameshasoma soko, anajua hiyo itatengeneza faida. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kuicopy hiyo na kuipaste. Kwa hiyo unaichukua hii Euro USD, hiyo TP achana nayo kwanza, wewe chukua hii seti tu, jina la seti Euro USD, halafu unakuja kwenye application. Lazima uwe umedownload application ya MetaTrader 4 kwa sababu ndio inayotumika kufanya hii biashara. Unabonyeza, ukishabonyeza ukiifungua, basi unakuja hapa penye Euro USD, ni hii ya kwanza kabisa. Kwa hiyo ukishafika hapo unabonyeza kwenye seti hapa, itakuletea new order, open chart, symbol, sijui nini, achana navyo vingine, wewe bonyeza new order, utabonyeza new order. Ukishabonyeza new order, sasa unapobonyeza new order hapa na vitu vya kuzingatia. Kwanza, kulingana na mtaji wako. Kama mtaji wako ni mdogo chini ya dola 200, kuna kitu hiki hapa juu, kama unaona pana maandishi meusi hapa 0.01. Hiyo ni kitu tunaita lot size, ambayo ni kama kilo, ni lot size ni SI unit kama kilo, lita, yani ujazo wa unataka kununua kwa kiwango gani hizo dola. Sasa kwa wenye mtaji mdogo unashauriwa tumia hii 0.01. Na tuna andikeje, tunaiseti vipi hii? Unaiseti kwa kubonyeza hapa, kama nataka kuongeza unabonyeza hapa kulia pana jumlisha 0.01. Ukibonyeza hapo itaongezeka. Kwa kadri unavyobonyeza utaongeza mpaka unayotaka, mpaka lot size unayotaka. Lakini hizi zingine ni kwa wenye mtaji mkubwa. Wewe mwenye mtaji mdogo tumia 0.01. Hapa penye namba nyeusi pasome 0.01. Kupunguza unabonyeza upande wa kushoto hapa wa hii namba nyeusi, unaona pana negative 0.01. Ukibonyeza hapo lot size itapungua. Kwa hiyo unabonyeza unabonyeza mpaka itakavyorudi kuwa 0.01. Halafu unakuja na angalia hapa chini amekuwa pana sell upande wa kushoto, buy upande wa kulia. Kwa hiyo kama ile signal amekwambia sell unabonyeza sell. Kama alikwambia buy unabonyeza sell, buy. Halafu nafikiri hapa katikati tena unaona pana namba zinacheza cheza, hizo hapo ndo bei iliyoko sokoni, bei ya kununulia na bei ya kuuzia. Hapa pana mstari mwekundu, huu ni stop loss, tutajifunza baadaye, na huu mstari wa kijani take profit tutajifunza baadaye, na hizi deviation ni huko mbele, wala hazina ulazima sana. Lakini kwa saizi tuangalie hii hapa sell. Alituambia Euro USD to sell. Kwa hiyo unabonyeza sell hii hapa chini mkono wa kulia. Ukishabonyeza unasubiri kidogo, order is open. Na maana hapo tayari order yako imeingia sokoni. Ni hii hapa chini kama unaiona Euro USD ya chini kabisa hii inasoma negative 0 point kama 20 hivi. Sasa hapo umeshaweka order yako. Kwa hiyo kama una mtaji wa dola 200 unashauriwa kurudi tena huku kwenye quotes kwa kubonyeza hapa penye mistari, penye mishale, umetazama juu na mwingine umetazama chini, unarudi tena huku unabonyeza tena ile seti, unabonyeza new order, una place, unaangalia tena lot size yako iko 0.01. Usibonyeze sell au buy kabla hujaangalia lot size. Kwa hiyo unabonyeza tena sell. Kwa hiyo unashauriwa kama hapa imekataa kwa sababu bei inacheza sana, lakini unarudia tu, imeshakubali. Kwa hiyo unaweza ukaweka Kwa mtaji wa dola 200 utashauriwa position za kuweka, lakini kwa mtaji wa dola 200 tunashauri weka seti 7. Hapo unaziona ziko seti nyingi kwa sababu mtaji mkubwa na hii ni akaunti ya mfano. Ziko seti nyingi, lakini kwa mtaji wa dola 200 weka seti zisizidi 7 na lot size tumia 0.01. Sasa naomba nikuonyeshe kidogo jinsi hii lot size inavyo affect, inavyoathiri kwa kutumia hii seti ya euro against US dollar. Unarudi unabonyeza order, new order. Haya, hebu tuiongeze hii lot size. Tuongeze hii lot size uone madhara yake. Kwa mfano hapa tuweke hiyo 0.0, inaongezeka hiyo, inaenda mpaka lot laki na kitu, lakini tuweke hii 0.011. Hebu tubonyeze sell alafu uone kinachotokea huku. Order is open, ina maana order tayari. Haya, njoo uone hapa. Hii Euro USD yenye lot size 0.01 inasoma negative 0.41.43, lakini hii yenye Euro USD yenye lot size 0.11 inasoma negative 2. Kwa hiyo kadiri unavyoongeza lot ndivyo unavyoongeza riski. Kwa hiyo usikosee kadiri unavyoshauriwa kutumia lot size ndogo, tumia lot size ndogo, kwa sababu seti yoyote unapoanza inaanza na negative, halafu ndio itakuja positive. Sasa kama wewe umeweka lot size kubwa, itaanza na negative kubwa, itakula hata mtaji wako wote. Lakini ukiweka lot size ndogo, ingawa faida inakuwa ndogo, lakini unakuwa hujahatarisha mtaji wako. Sasa naomba nielekeze kidogo jinsi ya kufunga. Sasa kwenye kufunga, usifunge oda zenye negative, hizi zenye nyekundu usifunge. Tunafunga oda zenye positive. Kwa mfano hizi za juu niliweka mapema, ilikuwa ni hii na account ya mfano. Naomba niifunge labda hii ya kwanza, pound against US dollar. Sasa kufunga kuna njia mbili. Ya kwanza unabonyeza penye hiyo pair au position hiyo ya pound US dollar, unapabonyeza kwa kuhold, patatoa option hizo hapo, close order au new order au modify order. Unabonyeza close order, itakuletea hapa chini kama unavyoona close with profit $3.18, au kama ni loss itakuletea close with loss hiyo hapa. Kwa hiyo ili ku close unabonyeza tena hapa hapa palipoandikwa close with profit, ukibonyeza hapo imeshajifunga tayari. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hivyo. Kwa leo tuelekezane hayo, nafikiri yanatosha, lakini tutaendelea kujifunza. Lakini vitu vya msingi katika forex unavyoingia ni hivyo hapo. Ukishajua hapo, na naomba kama una swali usisite kutuuliza. Jina langu narudia, naitwa Paulo Mang'ita. Namba yangu ya simu ukitaka kuwasiliana na mimi ni 0752 87 77 10, au narudia tena hiyo namba 0752 87 77 10. Hapo utanipata na tutapeana ushauri. Ukitaka, ukiwa na swali lolote uliza, usisite. Tutapeana ushauri, tutaelekezana, kwa sababu lengo ni kila mtu afanikiwe. Na hii biashara naomba nikutoe wasiwasi, ni halali kabisa na wala usiwe na wasiwasi wowote. Ni biashara halali ambayo inafanyika na inafanyika dunia nzima, wanafanya watu wakubwa sana biashara ya forex. Kwa leo naomba niishie hapo.